Sasa naanza sababu ya kwanza hapa. Leo nitataja sababu tano zitakazofanya uamsho TAG usitokee, ila hali zidi kuwa mbaya, lakini ni sababu kadhaa, ni zaidi ya hizo. Sababu ya kwanza, mnajaribu kuamsha washirika wakati mmewaweka chini ya wachungaji na waangalizi waliolala. Sasa watu ambao mnataka waamke washirika wako chini ya waangalizi, wako chini ya wachungaji. Kwanza wachungaji wenyewe wamelala, maaskofu wenyewe wamelala.
Niwaambie ukweli leo. Amen. Mnajua kanuni ya kwanza ya uamsho? Niwaambie leo. Ngoja niwaambie. Na hii ni theolojia. Ndio elimu. Inasema hivi, the first principle of revival is change of leadership. Umenielewa? Yaani ukitaka kuponya dhehebu au kanisa, cha kwanza ni badiliko la uongozi. Na mabadiliko ya uongozi yako aina hizi, la kwanza, viongozi wabadilike kiroho, wao waamke kwanza. Viongozi wasipoamka sahau. Na wakigoma kuamka, Bwana waondoe. Wewe huruhusiwi, ni wapakwa mafuta. Ukiwagusu unapigwa. Ndio shida iliyopo ya kitakatifu. Kwa hiyo ni kumwachia Mungu ashughulike nao. Na Mungu akishughulika nao, kuna mambo haya mawili. Wanaweza kugeuka au wasigeuke, kwa sababu kugeuka pia kuna matakwa ya mtu. Na wakigoma kugeuka, Mungu huwa anawaacha, anainua watu wengine. Ndio mwisho wa dhehebu lile, ndio mwisho wa kanisa lile, ndio mwisho wa mkondo ule kihistoria. Back to the Bible. The second one is what? Repentance. Unalirudisha kanisa kwenye Biblia ili lijue nini cha kufanya, na cha kwanza ni toba. Sijawahi kusikia makongamano ya toba. Tuna makongamano mengi yamefanyika na matamasha mengi, lakini unashangaa wazinzi wamo humo humo, wahuni wamo humo humo, na hapo hapo wanafanya na mipango ya kwenda kukutana gesti. Na la tatu tukasema ni matengenezo, reformation. Kuhakikisha mnaainisha vitu vyote vibovu, mnaviondoa na vilivyoachwa mnavirudisha. Hayo ndio magumu sasa. Dini na madhehebu yanashindwa. Hapo ni shughuli, kwa sababu pale pana masilahi. Unaposema kubomoa baadhi ya mambo, maana yake mambo haya yana watu. Maana yake
Sasa nashuka katika sababu kadhaa zitakazofanya uamsho usitokee TAG. Natumia neno kadhaa, ingawa hapa nimeorodhesha. Maana yake naweza ndani ya kuongea hizi nikaongeza na zingine, na mtu mwingine akasema hii nayo ni sababu, kwa nini hajaiweka kwenye namba? Ama nitakuja na sababu nyingine nyingi kila nitakapotaka kuongea. Najua huwa ninavyotaka kuanza jambo kuongea, huwa natakaga niongee mpaka nije nione ile taabu ya kuongea kwangu imeunda kitu fulani. Yaani inaweza ikaunda hata nikisikia wamekushtaki, wamekufunga. Naanzaga hivi vitu, msije mkadhani naanza kichwa kichwa tu. Ninaanza nikijua vinaweza visieleweke ipasavyo, na ikatokea hatua ambazo zinaweza zikawa mpaka mtu akasema sasa ulianza ya nini haya? Kwa nini usingenyoka na yaliyotakiwa ufanye pengine ya dini yako, ya uelekeo wako na vitu kadha wa kadha. Hapana, nakuwa nimejua zaweza kutokea hatari hata zaidi ya zile wengine wanaweza wakaplani kwamba zitokee. Sasa naanza sababu ya kwanza hapa. Leo nitataja sababu tano zitakazofanya uamsho TAG usitokee, ila hali izidi kuwa mbaya. Lakini ni sababu kadhaa, ni zaidi ya hizo. Sababu ya kwanza, mnajaribu kuamsha washirika wakati mmewaweka chini ya wachungaji na waangalizi waliolala, na baadhi yao wanatumia nafasi zao kutoa matamko yenye mamlaka na wala sio matamko yenye baraka na huruma kwa walio chini yao. Mnajaribu kuamsha, kufanya makongamano, semina na mikutano, kuamsha washirika wakati mmewaweka chini ya wachungaji na waangalizi waliolala, na baadhi ya wachungaji hao na waangalizi hao wanatumia nafasi zao wakati wa kuongea ama kuamuru ama kutekeleza chochote, kutoa matamko yanayoonyesha yenye mamlaka zaidi. Mimi ni pasta, mimi ndo mwangalizi, mimi ndo mwenyewe. Ni matamko yenye mamlaka, wala sio matamko yenye baraka, yanayosema yes, mimi nimepatikana kwa uchaguzi, nimepatikana kwa kuna watu niliwakela, kuna watu waliumia wakati wa uchaguzi huo, lakini saa hii ninapoongea nihakikishe na ganga hii mioyo ya watu. Ndiyo, mimi ni mchungaji, nimesomea, nimewekwa hapa tayari, nimekusanya watu ni wengi, tumeshajenga majengo makubwa. Saa hii ninayoongea, Paulo anasema niliongea kwa hofu na matetemeko. Ikumbukwe na ifahamike kwamba mchungaji anatakiwa apatikane hemani, hemani kila siku, alale aishi hemani. Nakuja na kitabu kinasema kwa nini wachungaji waliacha kulala karibu na hema. Nikutajie tu sababu chache. Sababu ya kwanza ni ubinafsi wao wenyewe, hawana wito wa kimungu na kujua uchungaji ni nini. Sababu ya pili, uholela wa wanaokuja kanisani, badala ya kuja kanisani wanakuja kula bure na kukaa hovyo hovyo na kuzurura hovyo kwenye nyumba za wachungaji. Kwa wachungaji hawana lugha nzuri ya kuwadhibiti, kwa sababu inaonekana wataitwa wanyimi, wanaonekana ni wanyimi na pengine ni wachungaji ambao hawana wito. Kwa nini wanazuia watu wasiingie hovyo ndani? Na kuna busara na hekima ambayo nimeichambua, mchungaji anaweza kufanya nini. Mimi naishi kanisani kwa zaidi ya miaka 4 sasa, naishi kanisani, naishi nalala kanisa hili hapa, mlango wa kanisa huu hapa, mlango wa chumbani huu hapa, kelele zote za vyombo za maombi, na sisi maombi ni masaa 24 ninazo mimi, lakini nafahamu huyo ndiyo mchungaji ambaye anaweza kusimamia uamsho kwa washirika.